Sallallahu alayhi wasallam, arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, sadaqa rasuli nabiyil karim. Ama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi hii ya kwamba arrahimuna yarhamuhumur rahman, yule mwenye kuwa na ada ya kuwarehemu ndugu zake waliotangulia, mtu huyo naye hurehemiwa na Mungu. Irhamu man fil ardi, tuwarehemu walio ardhini waliotangulia mbele za haki kwa kuwatilia ubani pamoja na kuwafanyia dua na visomo mbalimbali. Tukifanya hivyo, tija inayopatikana ni kwamba yarhamukum man fis samaa, ataturehemu yule ambaye ufalme wake uko mbinguni, yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hususan tukiangalia wakati tulionao ni wakati mzuri, masiku matukufu haya ya Dhulhijja, na mbeleni tuna Idi ya mfungo tatu inshallah. Pamoja na kwamba tutaandaa maandalizi mbalimbali, lakini kwa ajili ya kufurahika na nafsi zetu na familia zetu, lakini tusiwasahau wale ambao wametangulia mbele za haki, kwani wao wengine ni wazazi wetu, mashehe zetu. Lau si wao kutangulia kwenye huu ulimwengu, maanake sisi tusingelipatikana. Vipi tunawasahau wale ambao wamekuwa ni sababu sisi kupatikana kwenye ulimwengu? Hivyo pamoja na kwamba tutakuwa tuna mambo mengi, lakini tusiwasahau kwa kuwatilia ubani, kwa kuwafanyia dua, kwani ni amri imetoka kwa Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema irhamu man fil ardh, tuwarehemu walio ardhini. Kuwarehemu maana ya kuwafanyia dua, kuwaombea. Kama katika hali ya mitihani, Mungu awaondoshe mitihani, ama kama katika hali nzuri, Mungu ayazidi na kuwazidishia hali hiyo nzuri. Wassalamu alaikum wa.